Pake rangi ili tuone ukubwa uzuri wa shule leo, na sisi tunaweza kusema tunamiliki shule, lakini chanzo cha kumiliki shule ilikuwa ni maandalio ya rafiki zetu na wazazi wetu. Sawa? Kwa biashara ya ukweli inatokana na mazingira yanayokuzunguka. Kwa mfano, wewe unauza mahindi ya kuchoma, unauzia wapi mahindi ya kuchoma? Huwezi kuuzia mahindi yako. Mahindi utauzia stendi, Kabwe, Mwanjelwa, ambako watu wanayaona, watachukua, watakula. Sawa jamani? Kwa aina ya biashara unayoifanya unaifanyia wapi? Na wewe umekaa pale, sio kwamba watu wanakudharau, wanakutamani. Tatizo letu tunafikiri ukiuza uji barabarani watu wanakudharau. Kumbe nikiuza uji barabarani na uzuri wangu wote huu, ndio watu wananitamani niwe kama wao, kama mimi. Tumeelewana? Kwa nyinyi mnaanza kujiwekea ushetani kabla hata shetani hajaingia kwenu. Kumbe nyinyi ni dhahabu inayotembea, lakini mmekaa sehemu ambako kuna dhahabu nyingi, mtu hawezi kuziona. Kakaeni sehemu ambako dhahabu hazipatikani ili watu wazione. Sawa jamani? Huwezi ukawa wewe unauza mahindi au unauza madaftari, madaftari yako yako 10, unaenda Kariakoo ambako wanajumlisha daftari hata za 200 zipo, unaweka pale pale, unasema na mimi mfanya biashara wa Kariakoo. Swala sio mfanya biashara wa wapi, swala unafanya biashara na kina nani. Sawa jamani? Kumbukeni mama yangu alikuwa anajua kabisa kwamba anauza supu. Aliwatafuta wateja wake wa kwanza, alijua kabisa kuna watu wanalinda, wakilinda wanarudi asubuhi kwenda kujizimua kidogo akili. Wakijizimua huwa wanakunywa supu kwanza, ndio imani walioijenga. Sasa aliwatafuta wateja kwenye vilabu vya kawaida. Najua enzi hizo walikuwa hawamuelewi, lakini alikuwa na uhakika wa kufanya biashara yake kuliko angepeleka Mwanjelwa pale. Tumeelewana? Pale Mwanjelwa wasingekula kwa sababu sio aina yao ya chakula wanachokula. Asingeweza kuwapata wateja kwa sababu sio muda wao wa kwenda muda ule. Sawa jamani? Kwa hiyo aina ya biashara unayofanya, wapi wateja ni kina nani, hilo ndio linakuwa kuvusha kwenye biashara. Pili, tukishafanya biashara ni lazima ujue mtaji unaoanza nao ni mkubwa kuliko mtaji hata huu wa ukumbi. Si ajabu unapata faida kubwa kuliko anayepata ya ukumbi huu, ila kwa sababu wewe tofauti yake, wewe uheshimu unachokipata. Na ili uheshimu unachokipata ni lazima uwe na mambo mawili. Moja, ulianzisha biashara kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya kula au kwa ajili ya kulisha watoto? Au ni kwa ajili ya kwamba upate biashara kubwa baadaye? Lazima ujue. Kama ulianzisha kwa ajili ya kodi, basi na Mungu atakupa kwa ajili ya kodi, na utakuwa ukipata kodi utaridhika. Utasema sasa nimemaliza kodi na kula bata. Saizi nishalipa ada, nishalipa na kodi, nikajipongeze kidogo. Hatujipongezi kwenye biashara, tunabuni kitu kipya. Faida ndio inayotanua miradi. Hakuna mtaji mkubwa zaidi ya faida unayoipata. Sawa? Ile faida kubwa, kama ulikuwa na chupa moja ya uji, maana yake unapaswa uwe na chupa tatu. Kama ulikuwa na chupa tatu, kwa sababu wewe biashara yako umeshaipenda ni uji, ili kama ulikuwa na wateja wanamaliza saa 4 asubuhi, basi hao wateja waweze kumaliza mpaka saa 10 au saa ngapi, lakini unaongeza ukubwa wa biashara unaoipata. Unaupata wapi mtaji? Tangu nilivyoanza kueleza, umeona hakuna sehemu nilikopata mtaji, si ndivyo? Hakuna sehemu. Ni namna unavyojenga kipaji na fursa ya mazingira. Kipaji na fursa ya mazingira. Fursa ya kwanza ya mazingira ni afya yako. Ukiwa na afya bora kama mimi hapa, kwamba unaweza kaongea, unaweza ukatembea, hiyo ni fursa ya kwanza kabisa. Unaweza ukaamua ukafanya biashara Meta kwa wagonjwa pale, ukasema mimi nitawaletea tu Chai wagonjwa. Kuna watu hapa wanakuja kuona wagonjwa lakini hawana namna ya kuuza chai. Ni fursa ya kwanza, maana umetumia nguvu na afya ulionayo umefika pale. Fursa ya pili, wewe angalia ulichonacho sasa ni nini. Kama unauza mahindi, ulichonacho sasa ni mahindi. Sasa namna ya kuboresha mahindi yako, angalia wateja wako ni kina nani, basi tanua wigo kwenye hilo. Lakini kingine, utatunzeje wateja wako? Wateja wanatunzwa na utaratibu mmoja tu. Moja ni lazima uwe na nidhamu na biashara yako. Wateja wanaangalia sana nidhamu ya anayeuza. Wakijua anapenda, kuna watu wanakuungisha tu kwa sababu wanataka, wanakuonea huruma. Wanasema anajitahidi sana, hebu ngoja nimpige support. Hata sisi tunafanyaga hivi. Sasa dada yule anajitahidi sana, hebu hata kama huna uwezo wa kula, sema nitamnunulia ndugu yangu nyumbani. Wanathamini sana jitihada yako unayoifanya kuliko unavyojifikiria. Lakini kingine ni biashara yako unaisemeje wewe? Kuna mtu mwingine hata kusema mimi nauza uji au nauza mahindi au mimi nafanya biashara ya mchele, anaona aibu. Sasa usiposema wewe, hamna mtu atakayekusemea, kwa sababu sisi tulio chini ya Mungu hapa, Mungu alishafunga habari, sijui nafikiri shetani alituchukua kidogo akili fulani. Huwa hatupendi watu kuwasemea yaliyo yao mpaka yawe yanagusa. Kwa hiyo mtu anasindikiza aliyosema mwingine, yaani anajitoka mmoja sasa, bwana, lakini Amina anafanya vizuri sana, ila kweli yeye ana jitihada. Ulikuwa wapi kusema kabla ya wenzako hajasema? Kwa hiyo nauza mahindi, sema jamani, anayetaka mahindi tafadhali anione mimi. Unauza shilingi ngapi? Ah, mimi kwa debe moja badala ya 20,000 na kuuzia 18,000. Unataka madebe mangapi? Tumeelewana hapo? Kwa lazima biashara yako unayoifanya uipende. Usipoipenda maana yake huwezi kukuza biashara yako. Kwa kinachofesi sana, kinachotuzuia sana kufanikiwa ni kutokusema sema biashara zetu. Tunasema sana biashara za wenzetu. Sawa jamani? Tunasema sana na kutamani. Usitamani biashara ya mwenzako, wala haitakusaidia na haiwezi kukuvusha. Utaishia kuumia tu. Wewe tamani ndoto yako itimie pale unachokifanya wewe. Kwa hiyo ni mambo ambayo kidogo ukitaka kukuza biashara yako. Lakini kingine, unavyoisemea biashara yako, isemee kwenye minajili ya kwamba kuna watu watachukia. Kwa wewe iseme tu. Ukiisema vizuri itaenda vizuri. 2005 na 6 sisi ndio tulianzisha shule. Nakumbuka nilioanza nao walikimbia wote. Wasema mazingira haya sio mazuri. Alafu tatulipa wewe kweli? Nikisema nitawalipa. Mimi nikaanza kucheza na vyombo vya habari kuanzia 2006 kwenye magazeti. Naisemea shule. Nikaanza kuisema kweli kweli. Nimeisema 2009 ikashuti. 2010 ikashuti zaidi. Kutoka wanafunzi 4 wakawa 300. Sasa hawa ni kutwa na bweni. Tukashuti, tukaenda, tukaanza kuangalia ubora wa matokeo. Hapo ndio ubora wa bidhaa sasa. Ubora wa matokeo. Tuzungumzie shule, tuzungumzie matokeo. Kwa unapodili na bidhaa, chagua katika bidhaa yako moja ni ipi utaitengeneza. Kwa mfano, Vodacom wana bidhaa nyingi, lakini wanataja Vodacom au Tigo. Lakini ngoja nikupe tu mfano kwenye vinywaji. Coca-Cola hawatengenezi soda moja tu, wana soda nyingi, lakini wameichagua Coca-Cola kwamba iwe ndio kichwa cha kampuni. Umeelewa? Kwa hiyo hawakuweza kutangaza si 7 Up, si Sprite, si na kuna masoda mengine hapo humo, si ndio? Kampuni ya Coca-Cola. Lakini walichagua moja tu, wakaitengeneza, wakaiimba popote, ikawapeleka mahali. Kwa hiyo mtu akiona kitu anasema Coca-Cola. Hivyo hivyo na Pepsi.
Pepsi ana milinda kule, ana sijui nini, ana nini kule chini, sio ana nini, lakini baadaye akasema ngoja nitafute mmoja tu ndio aibebe kampuni. Kwa hiyo ni lazima kwenye bidhaa yako, kama unauza uji, unauza mahindi, unauza supu, wateja wako wengi ni wapi wanaipenda? Kama ni supu, jiite tu Bibi Supu. Watu watakucheka, Bibi Supu ndio wanakula hivyo. Bibi Mahindi ndio wanakula hivyo. Ukitaka mahindi mazuri kwa Bibi Mahindi. Ukitaka uji mzuri kwa Dada Uji. Dada Uji. Yaani jivishe tu bana. Wakati watu wanacheka, wewe utakuwa unaingiza pesa. Kwa sababu ukweli ni kwamba kwenye mikutano lazima tuseme Bibi Uji njoo. Tunataka uji chupa 20 kesho walete wafanyakazi hapo. Taleta.